Mheshimiwa alipoona ile juzi aliguswa na kusema kweli aliamua atoe shilingi milioni 5 toka kwenye mshahara wake aweze kuchangia matibabu ya mtoto, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha wazazi wanapomuuguza mtoto basi waweze kupata unafuu kwa kiasi kikubwa. Kwa leo ameniagiza nilete hiyo hela na nimekuja hapa kukabidhi shilingi milioni 5. Alinikabidhi hii bahasha. Kwanza aliniambia nizihesabu, baada ya kuzihesabu akaziweka humu akanipa hii bahasha niilete, na mimi nimeileta kama ilivyo. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mama mtoto shilingi milioni 5.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipofikia hapa. Pili, kwanza pia nawashukuru TBC kwa kurusha hichi kipindi mpaka mheshimiwa amekiona, na pia namshukuru sana mheshimiwa kwa msaada alinifanyia. Kwangu yeye si rais, mimi kwangu kama baba. Kwa msaada ambao alinifanyia najiona kama nimezaliwa upya, kwani nateseka sana. Anapoteseka mtoto wangu ndio maumivu ambayo mimi ninayoyapata moyoni, kwa sababu sina raha. Hawezi mtoto wangu kuwa hivi na mimi nikawa na raha. Kwa hiyo namshukuru sana sana na namtakia hawe na maisha marefu, hamalize uongozi wake salama. Mungu ambariki sana. Na wewe pia dada Zaituni, nakushukuru dadangu, sina cha kukupa ila Mungu pekee ndo atakayekulipa. Jamani, naomba asanteni sana, nateseka.
Hapa alikofika ni wa kutibu, sio wa kuzuia tena, kwa sababu tayari nafasi ya kuzuia ilikuwepo tangu mwanzo, lakini bahati mbaya kutokana na uelewa wa wazazi na jamii inayomzunguka ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo hawakumkinga tangu mwanzo. Kwa hiyo kama nilivyoongea pia kwamba uwezekano wa mtoto kama huyu kufikisha miaka 50 na kufikia ndoto zake kama binadamu wengine tunavyotazamia kwenye maisha ni mdogo sana. Sababu huyu sasa inabidi tumpeleke kwenye discipline tofauti tofauti za madaktari hapa hapa Muhimbili. Watu wa upasuaji wana nafasi yao, watu wa idara ya ngozi kama sisi tupo tuna nafasi yetu ya kushauri na kutibu vile ambavyo tunaweza kutibu, lakini pia idara ya meno kama kuna vioteo kwenye ulimi, idara ya ENT kama kuna vioteo kwenye mdomo na sehemu zingine za njia ya hewa. Kwa hivyo huyu ni mgonjwa ambaye hapa tutamtibu, lakini pia tukumbuke idara ya tiba ya mionzi ya saratani kama Ocean Road, lakini pia Muhimbili tuna kitengo sasa maalum cha wataalamu wanaoshughulika na mambo ya saratani, kinaitwa Oncology Unit. Kiko chini ya hospitali hii pia, ambacho kinashirikiana kwa karibu sana na hospitali ya taifa ya mambo ya saratani ya Ocean Road. Ni kwamba huyu atatibiwa na idara zote, tunasema ni multidiscipline, kwamba idara ya ngozi au unit ya ngozi, upasuaji, mambo ya macho, watu wa macho pamoja na watu wa meno, dental, kwa sababu kuna ulimi pia unaweza ukawa unahusishwa. Kwa kikubwa hapa kwa upande wa hospitali hicho tutakifanya.